Haya, yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine, anaongea daktari sauti ya mamlaka, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nimekuja kukuchukulia nyumba hii hapa. Ni nyumba moja nzuri sana, nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room, chumba kimoja ni master. Kumbuka kuna fremu ya nyumbani, fremu ya biashara, biashara ya nyumbani. Hii hapa ambayo unaiona. Geti lake ni la kusaidi ilipopaki gari hapa. Mazingira kama unavyoona tajiri. Mtaa wake kama unavyoona. Hayo ni mazingira ya majirani. Hayo ni mazingira ya majirani tajiri kama unavyoona. Huwa mimi napenda kuonesha uhalisia wa kila kitu. Ile mradi hata ukipiga simu unakuwa tajiri umejiridhisha. Napenda kuonesha uhalisia wa kila kitu. Nyumba yetu tunakwenda kuingia kwenye kipaa hichi hapa, geti ile pale ndo tunapokwenda kuingia pale. Majirani, mazingira kama unavyoona yako poa, yapo safi kabisa, yapo sawa sawia. Hii nyumba naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu, pesa za Kitanzania. Kumbuka milioni 80 hiyo ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Kama kuna mazungumzo basi yatafanyika kati ya mwenye nyumba na muuzaji. Mazingira ndo haya kama unavyoona. Huu ndo mtaa, unatoka huku moja kwa moja unaondoka nao moja kwa moja hadi huku tajiri kama unavyoona. Hayo ndo mazingira ya kwa majirani kama unavyoona. Nyumba ipo sawa kabisa, nyumba iko vizuri kabisa kama unavyoona. Hapa ni getini, tunaingia zetu ndani moja kwa moja. Fatana na mimi, niazime macho yako, niazime masikio yako. Tumeshaingia ndani tajiri kama unavyoona. Nyumba ndo hii hapa, milioni 80 tu. Bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Bei ni milioni 80. Bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Nyumba ndo hiyo hapo, nyumba ya kumiliki vyumba vitatu vya kulala. Ina sitting room, ina dining room tajiri, ina frame moja ya biashara, tunasema frame ya nyumbani. Nyumba hii kiwanja chake ni squatter. Nyumba hii imekaa kwenye ukubwa wa square mita 450 wa kiwanja. Imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 450. Imebeba vyumba vitatu vya kulala, imebeba sitting room, imebeba dining room, imebeba toilet public, imebeba jiko zuri la kupikia, imebeba pamoja na store. Imebeba pamoja na fremu ya biashara hii hapa kama unavyoiona. Umiliki dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa eza kwa afisa mtendaji, lakini maamuzi ya biashara unayo wewe kama unataka kwenda kufanya mahakamani, kwenda kufanya kwa mjumbe, kwa mwenyekiti au kwa mwanasheria. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana katika mitandao ya kijamii. Tukienda YouTube kuna channel pale, ziko channel mbili, kila channel moja inasoma jina daktari, inasoma jina Dalali Hakwea Hakwea. Twende Facebook, Facebook jina ni Dalali Hakwea Hakwea. TikTok zipo akaunti mbili, inasoma jina Dalali Hakwea Hakwea. Instagram jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Namba zetu za simu au namba za simu za Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tunaanza na Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96. Tigo ni 0713 96 62 96. Tajiri, tuko mazingira ya ndani ya fensi. Fensi yetu unaweza kupaki gari tatu. Fensi yetu ina uwezo wa kupaki gari tatu, ina uwezo wa kubeba gari tatu tajiri, kama unavyoona. Majirani ni kama unavyoona, majirani ni wazuri. Nyumba yetu ni ya kisasa kabisa, nyumba ni nzuri tajiri. Fremu yetu ya biashara, biashara nyumbani, fremu ni hapa kama unavyoona. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri. Nyumba imekula paving block kama unavyoona tajiri. Tunaizunguka nyumba kisha baadaye tutaingia ndani tajiri. Fatana na mimi, niazime macho yako, niazime masikio yako. Sikiliza vizuri namba za simu. Ukipiga simu unakuwa umejiridhisha moja kwa moja, maswali yatakuwa ni machache na imani. Cha msingi utakuwa unauliza tu ushuke kituo gani. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo letu, jimbo jipya kabisa la Chamazi ambalo linamilikiwa na mbunge wetu tunajivunia Abdalla fulani. Muona mazingira hayo? Nyumba moja kali sana, nyumba ya kisasa. Nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele tajiri. Kipengele utakuja nacho wewe.
Nafasi ya nyuma kama unavyoona huku, unaweza ukafanya jambo lolote. Kamba yako ya kuanikia nguo inaweza ukaiseti huku. Shughuli ndogo ndogo za kina mama huku wanazifanya, wanapiga stori, wanachambua matembele huku, wanapeta mchele huku, wala mbele hawaonekani. Umeona mazingira hayo? Kwa sababu mlango wa kuingilia jikoni wa mama ni huu hapa. Kwa shughuli zake zote atazifanya huku, ataanika nguo huku, atafua huku, atakosha vyombo huku, maji yanapatikana ale pale. Nyumba ndi hapa kama unavyoona, nyumba ni kali kabisa, nyumba ni nzuri tajiri, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Umeona mazingira hayo? Nyumba ni nzuri sana tajiri yangu. Sasa fatana na mimi twenzetu ndani ukapate kuona mazingira ya nyumba yetu jinsi ilivyo. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Maji haya hapa ya kutosha tu, maji ni mengi. Maji ni mengi tofauti na kule wanakochukua maji hayapatikani. Kuna sehemu fulani hivi Dar es Salaam hapa kidogo wenzetu wanahangaika na maji. Sisi Mbagala kuwaka hatuna shida na maji bana. Sisi Mbagala kuwaka hatuna shida na maji. Maji ni mengi, maji ni mengi mno, hayana mwenyewe. Moja kwa moja tunaingia zetu ndani tajiri, fatana na mimi. Tunashaingia ndani hapa. Hapa ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa, sitting room ni nzuri ya kijanja, imenyooka, seti za kutosha. Unaweka seti za kutosha ni hapa za sofa. Maana mazingira ya tajiri hapa ni sitting room. Dining ni hapa. Dining yetu ndo hii hapa kama unavyoona. Tajiri, pale patakuwa pa kunawia mikono, chakula kitatoka hapa. Chakula kitatoka hapa. Store ni hii hapa. Niliongelea nyumba na store, store ni hii hapa pa kuhifadhia vyakula na vitu vinginevyo. Jiko ni kubwa, jiko ni safi kabisa. Tukitoka hapo tunapita katika korido hii. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha kwanza cha watoto ni hichi hapa tajiri, kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa. Hii sio ya kukosa kama pesa unayo. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tajiri. Ukitoka hapo una toilet public hii hapa. Toilet public kama unavyoiona ni nzuri kabisa. Bei ni milioni 80, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Chumba chetu cha pili hichi hapa. Chumba cha pili tajiri ni hichi hapa kama unavyokiona. Mazingira yako poa kabisa. Tukitoka hapa tunapita kwenye korido tajiri, tunakuja kukutana na chumba kingine hichi hapa ni master hii, chumba cha baba mwenye nyumba hichi hapa. Kama unavyoona, akilala hapa anafanya upevu kidogo, anaangalia usalama kule, magari hapo, watu wa nini, vioo, dukani vipi, kuna usalama yeah. Ramani nzuri imenyoka kidogo, mazingira yako poa, nyumba iko safi kabisa, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda Facebook, nenda Instagram, nenda TikTok, nenda YouTube, jina ni moja tu, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi kwa kuendelea kunifuatilia. Nyumba imenyoka, nyumba ni kali sana. Asanteni, bye bye.